Kwenye nasemaje?
Tunapita.
Kupita kwenye kundi tunapita kwa sababu Taifa Stars Tanzania, nisikilizeni, mimi ndo nawaambia, mimi ndo Daud Yanga.
Tunapita tupiti Daud Yanga.
Tanzania tunapita kwenye hili kundi. Tuna pointi 4 mpaka sasa hivi. Sawa eh? Wale wenzetu au ndugu zetu walikuwa na pointi 1, sasa hivi na pointi wameongeza 3 leo na wenyewe wana 4. Kwa hiyo bado sisi nafasi ya kupita bado tunayo. Lakini kinachotakiwa mchezo unaofuata hapa, unaofuata katika haya mashindano ya kombe la dunia, tuwe wamoja. Yaani tuache ule Usimba, tuache Uyanga, makocha waache kule kukariri kwamba yule kwa sababu alikuwa naye huku, huyu alikuwa hivi. Tukisimama wote kuimba wimbo mmoja wa Tanzania wa taifa, tunapenya kwenye hili kundi. Mashabiki tukishikamana kwa pamoja kama vile tunavyoshikamana sisi mashabiki wa Yanga kupambania Yanga, tushikamane vile vile kuungana na mashabiki wa Simba kuipambania timu ya taifa kwenye hili kundi. Mimi naamini kabisa tunapenya, kwa sababu nimeangalia mchezo wa Benini walivyocheza. Sisi tumefika golini kwao mara nyingi, tumetengeneza nafasi. Kitu ambacho kilikosekana pale ni umakini tu wa kumalizia na bahati pia. Kilichowabeba Benini mimi najua jezi, rangi ya ile jezi. Jezi ya njano ilikuwa na bahati, ndio kilichowabeba leo. Lakini tukipambana vizuri kwa upande wa timu ya taifa Tanzania, tukipambana vizuri tukajipanga, tunapenya ile kwenye kundi.
Kwa hiyo kwenye upande wa bahati na sisi tukavaa jezi zetu za njano ugenini.
Ikiwezekana ugenini, mimi kama Daudi na washauri benchi la ufundi la Taifa Stars pamoja na uongozi mzima wa timu ya taifa Tanzania, kule ugenini tukatia jezi ya njano. Jezi ya njano mwaka huu ni jezi ambayo ni bahati zaidi duniani. Fuatilia hata timu za Ulaya. Timu zote ambazo zinavaa jezi za njano safari hii, hata ile mechi ambayo inahujumiwa sana, anafanikiwa kutoboa, anashinda. Na wale ambao wanafanana fanana kidogo na rangi za njano njano, angalia timu gani ujue, angalia Mbeya Kwanza. Angalia Mbeya Kwanza, angalia wale Mbeya City walitangulia goli 2. Huo mfano kwenye ligi kuu, Mbeya City walitangulia goli 2. Angalia Mbeya Kwanza walivyorudisha ile goli. Goli la pili linasawazishwa kwa tikitaka kama lile goli la TP Mazembe Englebert linapigwa hapa siku ya Simba Day la tikitaka. Yule mtoto kapiga lile goli kama lile kwa sababu kwanza alibebwa na ile rangi rangi ile ya jezi na inaashiria kwenye unjano njano. Tuseme kwamba hata sisi hapa kule ugenini tukitia uzi wa njano, mimi naambia hivi, tunaenda kushinda kule katika hiyo mechi ambayo tunapata nafasi kabisa kufuzu.
Uingereza Norwich wanachukua pointi tu na wenyewe wanakula kijani na njano. Tuhamie kwenye swala la Usimba na Uyanga ambao umeuona. Kwa namna gani umeuona na kwa namna gani umetuathiri?
Kabla ya mchezo kuna mashabiki baadhi ambao nilikuwa naye jukwani. Wengine sana sana mimi nilikaa na mashabiki wengi sana wa Simba walikuwa wamenizunguka kwenye ule mchezo. Walikuwa utakuta mchezaji wa Yanga akishika mpira wana tuseme wakawa ni minong'ono ile kwamba anakosea pale. Akishika wa Simba wanamsifia. Baadaye kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga pia alikuwa Mzamiru alikuwa anafanya makosa mengi sana. Kila akichukua mpira anarudisha nyuma. Wanao wakawa wanaanza nao kulalamika, Mzamiru anachukuaje kila mpira anarudisha nyuma. Sasa tukiacha mambo yale ya kumlaumu Mzamiru, ya kumlaumu mchezaji mwingine yote, tukiweka ule Usimba na Yanga pembeni, mimi naamini kabisa moja kwa moja tunayo nafasi ya kupambania nchi yetu tukaweza kufuzu katika haya mashindano haya, katika unajua haya mashindano makubwa kombe la dunia. Kombe la dunia blaza, usichukulie poa. Hii sio ligi ya hapa ambayo watu wanagombania wengine wanataka wameweka twiga mwekundu, sio wa nchi gani yule hatujui. Unaona? Wakati walisia twiga tunamjua, na si wakazi wa mtaa Twiga na Jangwani tunamjua twiga vizuri. Unaona? Vitu kama vile tukiviacha vitu kama vile kwenye timu ya taifa, naamini moja kwa moja tunaweza kupata nafasi ya kufuzu kwenda katika haya mashindano. Tunasonga mbele zaidi, hata hatua ya nusu finali tunaweza kufika Tanzania.
Asante.